Cha mwenendo wa kiuchumi kilichokuwa kikiwakabili wananchi cha kutaka kufahamu mustakabali wa maisha yao kimetoweka baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kueleza mikakati yake inayolenga kuinua pato la taifa. Akiwa ziarani mkoani Mwanza, Dr. Magufuli akiwa na mke wake Bi Janet Magufuli walikagua ujenzi wa daraja la watembea kwa miguu la Furahisha linalotarajiwa kugharimu jumla ya shilingi bilioni 6.6. Mwandishi wetu Henry Kavirondo aliyeko huko mkoani Mwanza anaarifu zaidi.
Hivi ni viwanja vya Furahisha jijini Mwanza ambapo maelfu ya wananchi wamejitokeza kwa wingi kusikiliza hotuba ya rais ambayo awali ilitanguliwa na salamu mbalimbali zilizofungua ukurasa wa hotuba yake.
Wenzetu wa Bezi wako kisiwani, hawana usafiri mwingine wa kutegemea majini na ajali za maji zinatokea. Mheshimiwa Rais, tunaomba tupate feri itakayounganisha kisiwa cha Bezi na Kayenze, Bezi na Shuka kule Ukerewe.
Lakini daraja la Fumagila, Mheshimiwa Rais, ulituahidi utaijenga kwa kiwango cha lami kilomita 13 peke yake. Ni nini mtu aliyeonyesha imani bila matendo? Mheshimiwa Rais, wewe ni mtu wa vitendo, tunakuomba barabara hii.
Mheshimiwa Rais, ushirika wetu ulikuwa hoi. Mheshimiwa Rais, tutaomba utusikilize, utusaidie. Tumeamua mali zote za Nyanza zilizochukuliwa lazima tuzirudishe.
Salamu hizo zilipokamilika, Rais Dr. Magufuli akasimama na kisha kuzungumza na wananchi.
Tumepitisha kununua ndege tatu kubwa kubwa, na ndege mbili zinakuja mwezi unaokuja, zinatengenezwa kutoka Canada na tumeshalipia hela. Mwanza oye!
Katika kuhakikisha pato la taifa linainuka, serikali inakusudia kulijenga jiji la Mwanza kuwa kitovu cha usafirishaji kwa nchi za maziwa makuu kwa kulifanyia upanuzi wa uwanja wa ndege, kuboresha miundombinu ya reli na usafiri wa majini kwa ununuzi wa meli mpya.
Tunataka uwanja huu upanuliwe, ndege kubwa kubwa hata za kubeba watu 300 ziwe zinatua hapa, ili watu wa Mwanza hii ndiyo itumike kama hapa. Hata mtu anayetaka kwenda Uganda anateremkia hapa.
Awali Rais Dr. Magufuli aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la kisasa la watembea kwa miguu la Furahisha, ujenzi unaokwenda sambamba na upanuzi wa barabara ya Makongoro iendayo uwanja wa ndege jijini Mwanza yenye urefu wa kilomita 2.7.
Mkandarasi hadi sasa amekwisha lipwa jumla ya shilingi bilioni 998.64. Malipo haya yalijumuisha malipo ya awali, lakini pia na malipo ya kuhamisha mabomba ya maji machafu.
Kandarasi anatakiwa akabidhi hii kazi mwezi wa 12. Kandarasi, unanisikia? Kandarasi, unanisikia? Na mimi nikisema nimesema.
Ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli mkoani Mwanza, licha ya kuhudhuriwa na wananchi, vilevile ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo wa vyama na serikali. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.